Katika video hii tutaonyesha jinsi ya kurekodi risiti baada ya mauzo kutoka kwa mteja. Ambao utachagua financial transaction, utachagua receipt, alafu tuta click, utakuja kuandika akaunti. Hapa ni jina la akaunti, kisha kiumbini ambao tunaandika jina la mteja. Hapa tutaandika description ya hiyo payment au ya receipt. Hapa tutaandika sales number kama ipo sehemu inayofuata, kama mna tutaachana nayo. Alafu hapa kama mna tutaachana, tutakuja kwenye amount. Hapa tunadai hiyo 487,000 hapo yeye amelipa 287,000, tutaandikia receipt hiyo, then tuta print receipt. Hapa unaona inavyoonekana receipt yetu tukiprint. Kwa receipt zilizopita ni kama hizo, ambapo mojawapo ni hiyo tulioifanya sasa hivi. Na hizi ndio idadi ya receipt. Tukitaka kuziprint tutabonyeza hapo na receipt zetu zitaweza kuprintiwa.